Wilaya ya Manyoni mkoani Singida. Na nilikuwa na waasa vijana wenzangu nikiwaambia kwamba silaha tulokuwa nayo sisi Chama cha Mapinduzi, hasa jumuiya yetu ya vijana, ni kusemea yale mazuri na makubwa mno yanayofanywa na serikali yetu. Wenzetu wana propaganda za uongo, sisi tunaenda kuwaeleza ukweli. Elimu ni kipengele ndani ya ilani yetu, na tumeona Mheshimiwa Rais Magufuli alipoapishwa tu, kitu cha kwanza kutekeleza kwenye ilani ni mpango wa elimu msingi bila ya malipo. Mpigieni Rais Magufuli, kwa sababu anayetaka kukukomboa ni yule anayekupa elimu. Zinatengwa bilioni nyingi sana kila mwezi kwa ajili ya elimu msingi bila malipo. Unajua watu wakisikia tu elimu bure, ile elimu sio bure, kwa sababu shule zetu kuendesha zina gharama. Kuna mishahara ya walimu, kuna kuchapisha mitihani na kadhalika, kuna kununua chaki na kadhalika. Sio kwamba mnaenda kusoma bure. Magufuli analipa zile gharama kwa niaba yenu wa Tanzania, na anajitahidi mno kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4 wanasoma bure. Lakini ukija kwenye elimu ya vyuo na vyuo vikuu, kila mwaka bajeti kwa ajili ya kuwafadhili wanafunzi hao imekuwa ikipanda maradufu. Tangu waingie madarakani sijawahi kusikia wanafunzi wamegoma kwa ajili ya mikopo. Mpigieni Magufuli kwa hilo. Ilikuwa kila mwaka vyuoni wanagoma, sijawahi kusikia. Mwenyewe mshawahi kusikia? Kwa hiyo tumeona namna gani serikali hii ya awamu ya 5 imeweka kipengele katika elimu. Basi na mimi nikasema hembu nitoe mchango wangu katika utekelezaji huu wa ilani. Nikasema niangalie hichi eneo la kidato cha 5 na cha 6. Watu wengi wanajiuliza imekuwaje? Na mimi niseme Mheshimiwa Ummy, sina mfadhili, ila nawakaribisha kama wapo, kwa sababu wataenda kuniongezea tuweze kuongeza idadi ya hawa mabinti. Ninachotoa ni cha kwangu mfukoni, Mungu alichonibariki ambacho ni halali. Najua mwenyewe nakitoa wapi, siwezi kuongea mengine, mamangu yupo hapa. Inawezekana nyingine napewa kwa ajili ya kwenda kufanya shopping, lakini mimi nawapelekea watoto. Elimu oye! Lakini pia wengine wanajiuliza kwa nini mabinti na sio wavulana. Ninawaambia rudini kwanza kwenye uumbaji wa Mungu. Aliumbwa Adam, ndio binadamu wa kwanza. Adamu alikaa we yakamshindwa, akaomba msaada. Kwenye ubavu wake akatoka Hawa. Lakini cha ajabu sasa, kipindi kile Adamu alipokuwa peke yake alikatazwa kula tunda, na kweli aliweza kuvumilia kutokula hilo tunda, lakini alipokuja Hawa alishindwa. Hawa alimshawishi akala. Sasa unaona namna gani nguvu ya sisi kina mama. Naomba mjipigieni makofi. Sisi kama wabunge lazima tujitathmini. Tumekuwa sana tukihangaika na kundi la vijana, lakini tunahangaika sana na wavulana. Yanafanyika maligi ya mpira wa miguu ambao ni wengi tunakumbuka ni wavulana. Tunasaidia sana bodaboda, lakini ni wavulana. Tunasahau ndani ya kundi la vijana kuna wasichana. Kwa namna ya kipekee naomba tuwe wabaguzi, tukumbuke na wasichana ambao ndio wengi. Sio jukwaa la siasa. Tukikuwa kwenye kikao cha ndani na nitasema kwa nini sisi CCM tunatakiwa tung'ang'anie sana wasichana. Nitasema tukiwa ndani. Lakini hata kwenye ngazi za familia, mama utakumbukwa na mtoto wa kike.
Atatembea huko lakini atajua mamangu aja. Hawa kina Bili hawa akishaipata, sikuchongei kwa wifi, lakini atapelekewa Rozi, atapelekewa Jeni, atapelekewa nani. Akishamaliza ndo mama anakumbuka huku vishaisha. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo kwa asili wanawake tumeumbwa na upendo. Hatuna ubinafsi. Tumeumbwa kujinyima kwa ajili wengine wapate. Kwa hiyo nina imani Mheshimiwa Waziri, kwa kuwagusa hawa mabinti tunaenda kuisaidia jamii kwa ujumla. Na kwa vile serikali ipo, Mheshimiwa Magufuli anajenga hospitali ya Uhuru na pesa zimeshatoka. Leo hii tuna hospitali kubwa ya Benjamini. Leo hii Mheshimiwa Rais anajenga hospitali ya kijeshi ambayo itakuwa ya kisasa zaidi kuliko hospitali ya Lugalo. Kama hatutokuwa na wasomi madaktari kutoka mkoani kwetu, tutafaidi vipi hizi fursa? Kwa hiyo nimeona hii kwa jicho la mbali sana. Kuna changamoto waajiriwa wakiajiriwa na serikali, wakienda vituo vya kazi, wengi vijijini wanakimbia. Sisi kama wabunge tukatoa oni kwamba kwa nini kama mtu ametokea Ipera, ameenda kusoma chuo, amekuwa mwalimu, kwa nini asirudishwe Ipera kwenye ile appointment yake ya kwanza? Kwa sababu hatakuwa mgeni, hatakuwa na shida ya nyumba wala makazi. Kwa uchanga wake afanye kazi pale, ili akipanda sasa, akishajiweza ndo atapangiwa kituo kingine. Hilo likipita, sisi huku hatufaulishi watu, tutapata walimu na wauguzi? Hatutoweza kupata. Kwa hiyo mimi na saa yangu kubwa sana, tuangalie, tushirikiane wana Dodoma, ili basi kurudisha heshima ya Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kipindi chake hichi. Ametuheshimisha sana mkoa wa Dodoma. Basi na sisi tunyanyue elimu yetu mkoani, hata mwakani tufike kwenye 10 bora kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo hawa tumeingia nao mkataba wa kuwasomesha kidato cha 5 na cha 6, na kwa mujibu wa mkataba tunaenda kulipa ada na michango yote. Lakini pia tutakuwa tunawafuatilia maendeleo yao. Lakini kwa vile wewe ni serikali, ni waziri, tunakuomba pia sisi kama ofisi ya mbunge tutaandikia shule husika wanapokwenda kwamba sisi ndio wadhamini. Binti asikose kufanya mtihani, asirudishwe nyumbani bila sisi kujua. Kuna tatizo lolote wasiliane na sisi. Kwa hiyo mimi tu mabinti zangu, wala msifikiri mna deni kubwa la kulipa kwangu. Nimefanya kwa nia ya dhati kutoka moyoni mwangu. Na mimi nilimpoteza baba yangu. Wako watu siwezi kuwataja, lakini walinisaidia mimi kumaliza elimu yangu. Kwa hiyo najua umuhimu wa kusomeshwa. Na nilikuwa nawaza kweli miaka yote mimi tangu naanza, pamoja ni mwanasayansi, lakini kila tangu chekechea mpaka form 6 kila siku nilikuwa napata F hesabu. Siwaambii na nyinyi mkapata F. Lakini baada ya kusomeshwa chuo kikuu nilisema kwa heshima hii nimepewa mimi ya kusomeshwa, kitu cha kwanza nitachokifanya nitaongeza bidii nisifeli hesabu. Na kweli katika historia yangu ya maisha nikapata semester zote hesabu nilikuwa napata A chuo. Kwa hiyo mimi nawaomba mtumie fursa hii vizuri, mkaongeze, muwe na nidhamu, muwasikilize wazazi wenu, mkawasikilize walimu wenu, basi form 6 muweze kufaulu. Tufikirie sasa ya vyuo na vyuo vikuu. Nawatakia kila la